Bwana du. Ibeti ilikuwa ninachukua. Huyu Ronaldo pale mwisho mwisho apiga kichwa kidogo hivi akapiga kichwa hivi kikaenda nje. Mbavu akaja kumakinika. Ronaldo saa zingine agawa feli. Zama zangu hizo, zama zangu hizo. Mbavu kambe ninazama kwa napiga boli kinoma. Waalaikum kaka.
Salama salama.
Usalama.
Niko sawa.
Ulikotoka kwa vizuri?
Usiulize. Atakupa habari. Atakupa habari nilikotoka.
Nani wewe? Nimekuacha, ni wajua nimekuacha huko, nimejua mambo tayari wewe umelainisha vitu.
Na mimi nimemshika mwanzo nikampiga left right left right, akashtuka kichwa na vile ni mfupi, nikamshindilia akazama mpaka ndani. Nimemwambia wewe bana, wewe na mdogo wangu, sitaki kukuona na mdogo wangu tena.
Eh. Mbona tena?
Nimemwambia sitaki kukuona na mdogo wangu, nimempiga mbaya sana, anatoka mchuzi, anatoka damu huku kwa masikio, puani.
Sasa unaenda kumpiga nini kaka? Msizi. Kaka mimi sija kwa moyo ndio kule ukamkorofishe kaka.
Wewe ulikuwa unaniambia vipi? Ulikuwa sema wewe ngoja mwanzo.
Ilikuwa uende ukamchunguze.
Ngoja, hebu tulia, nyama tulia. Wewe ulikuwa sema nikafanyeje? Wewe ulikuwa sema nikafanyeje? Wewe ulikuwa sema nikafanyeje?
Usije juu kaka. Lakini kwa nakwambiaje? Mimi nikuulizia tu kuhusu ile ndoto na ukanambia kuwa waenda ili umwangalie na zile ndunguru kasema kwa nazo. Lakini si kumpiga pia kumtoa masupu ya masikio, sio ndio supu ama ndio blood blade.
Mimi nimemwambia sitaki na mdogo wangu.
Ah, hapo umeharibu.
Nimemwambia wazi, mimi na mdogo wangu sitaki.
Kaka hapo umeharibu.
Sasa mimi na yeye ngoja, mimi na yeye ni mkubwa.
Wewe ndo mkubwa kaka, lakini sasa
Sasa utanisikiza ama wewe mimi ndo nikusikize? Sikiza bwana. Mimi nimemwambia bwana, wewe sitaki kusumbua mdogo wangu. Hakusi kutumia ndunguni, wewe ukitumia ndunguri wewe sio ndunguri. Ile ni kupiga, kampiga left, right, left, right, left, right.
yani kaka mimi sina furaha kabisa, yani sina furaha kabisa yani.
Kamshindilia. Mimi nishakwambia, nimemwambia sitaki kukuona na yeye. Hiyo full stop, sizungumzi tena mimi.
Kaka tu niangalie tu mambo kuharibu kuharibu kila kitu kuharibu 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 kuharibu. Mimi na umeniudhi. Kama kaka usuzi. Kaka mkubwa ukwaji.
Eh?
Nakuonya tena, nakuonya, achana na mpenzi wangu ambaye ni kaka yako.
Kila jambo la rahisi lakini lazima mwisho kafara. Hawa wanyama kwanza juzi hawajakula. Na sijui mdogo wangu kama ashapata chakula, maana midude nao do kwa kukula haya yanakula tu. Hii inakula kinyi, ikila pia inakula kinyi, kile inakula kinyi. Hii ina mpango wa kununua napkin? Nitainulia Pampers. Nimechoka kuanulia chakula kila siku, kununua chakula kila siku. Madude anakunya mbaya sana na kukula. Wapi tena mdogo wangu?
Asalamu alaykum.
Salama. Mbona mimi sasa wewe nawe? Miguu viatu vya mikononi ama miguuni? Unachanganyikiwa? Kweli. Wewe umechanganyikiwa. Alafu hao wanyama uliolalisha lini?
Si nimepata chakula asubuhi ya kaka.
Ah.
Mimi hilo si ndo ambalo limenitoa hapa sasa hivi.
Aha.
Kakaangu, nilikuwa naenda kuonana na shemeji yako. Yaani kwa mpenzi wangu. Unaona? Unajua kakaangu, shida yangu ni moja, shida yako ni moja. Labda napenda sana ile ni uone. Kama sikuelewelewi vile.
Mm.
Eh?
Mm.
Mbona usikii raha ukisikia na kuonana na shemeji yako?
Ah. Ah, ndio maana kweli Waswahili walisema sikio la kufa halisikii dawa.
Ah.
Eh? Yaani wewe kila siku mimi nakwambia kuhusu yule mwanamke achana naye ni hatari. Wewe usikii tu.
Hii hapo nakapenda kunibutua butua. Hivi kila mbona napenda kunitetemesha tetemesha hivi eh? Yaani bwana tena nibadilikia ghafla. Wanaambia ati haiwezekani mimi kwenda kuonana naye. Yule ni mpenzi wangu mimi na ni shemeji yako. Naenda kuonana naye, naenda kumwona shemeji yako. Kama kaka mkubwa. Haya, lishwe. Anyamako.
Naam. Yaani ungelijua usiku wa leo vile mambo yamenitokea, ungeenda huko. Hii jitoto alisikii kabisa. He, he. Kweli. Huu ndugu huu, yaani afadhali kuwa na ndugu, ndugu ni balaa, afadhali kuwa na kidonda ndugu kuliko na ndugu kama huyo. Hii ni ndugu ama ni kidonda ndugu? Hmm? Siku chatoa mchuzi, kila siku chatoa mchuzi achani sinya hata kama dude mimi hata sijui. Fanya tupa kichwa cha nyuma. Ah.
Ah, sasa nimetoka nyumbani huko. Nimeaga, nikaambia kakangu naenda kwa mpenzi wangu. Unajua vitu vingine mpaka nijieleze. Siwezi toka kule nyumbani bila kujieleza. Kwa na yapi. Na kakaangu amefurahi. Amefurahi sana. Na pia mimi nimuombe msamaha. Samahani. Mimi nimuombe msamaha. Na si mimi tu namuombe msamaha hasa kakaangu, kwa sababu alikuja akanielezea alikutana na wewe lakini akakupiga akakupiga akakufinyanga mpaka ukatoa masikio ya supu, sijui supu ya masikio, masikio ya damu. Aliniambia alikufinya kila mwanaume. Mimi ile jambo alikunipendeza, alikunipendeza lile jambo. Sasa ndio maana nikaamua mwenyewe nikutafute tuongee. Na mimi nilipotoka nyumbani nilikuwa nimemueleza kuwa naenda kuonana na shemeji yako, akafurahi. Alifurahi sana. Unajua hakuna kitu kizuri kama kueleza ukweli, na mapenzi hatuwezi fichana bana. Na mimi nakupenda bana. Mimi yeye mwenyewe unajua mimi nakupenda, ndio maana mpaka mimi nikamtuma aje kwako ongee na wewe, ni kumaanisha kuwa mimi nilikuwa nimejitolea kwa hali na mali. Sasa mpaka pale tulipofikia, mpenzi wangu, naomba tuje nyumbani basi, at least na wewe kaka akujue, kwa sababu mpaka nimefika kumwomba msamaha hivi kumaanisha nataka zaidi mjuane, na mimi nende nyumbani nijulikane kwenyu, tupate that procedure ya mapenzi ni ya kindoa zaidi, sio tu nataka kurupuka kurupuka. Mimi nishakukubali mpenzi wangu, sababu kwa hali zote mimi niko sawa, sababu nishazoea kwa kitu lakini sasa nilikuwa naomba tujulishane nyumbani.
Ni sawa, tuanze na kwenu.
Sawa, lakini pale nyumbani mimi naishi na kaka yangu peke yake, na ni yule ambaye akaja kule akasema amekuja akakufinyanga, akakufinya akili yako vizuri, sijui ni akakubofya. Mimi na yeye tu peke yake.
Tuende kwa huyo huyo brother yako.
Huyo huyo. Sawa. Hapana tashwishi yote. Shakubaliana. Kwani wapenzi kukubaliana kuna shida tena? Wanasema hakuna shida. Eh? Sasa sawa basi. Pesa wako. Haya, mpenzi wangu. Na kulombo tu. Senenyi metembe.
Masakari, enyi masela songeni karibu, Enyi masela songeni karibu, nataka kueleza yanayojiri, mimi nataka kueleza nayo nisumbua. Oh Amina ananitesa, oh Amina oh ananitesa.
Karibu sana. Hapa ndo nyumbani. Ona mandhari yalivyo mazuri, kumetulia. Karibu ukae. Welcome to the city. Taka mpenzi wako hata kupata shida. I don't want you to get. Acha nimuite kakaangu. Kaka eh. Kaka, sasa mbona eh?
Eh.
Hebu njoo bana. Chakuja na shemeji. Chakuja na shemeji.
Ndugu yangu.
Ah, njoo.
Eh?
Njoo. Karibu kakangu.
Ukisikia utu uzima afumanua mchana mzima chooni ameinama barabara kati kati ya barabara ndio leo. Haya, niambie mdogo wangu, nini tena hiki ulichokifanya mdogo wangu?
Njoo. Mbona kidogo mna maneno kujipeleka huku na huku, njoo. Njoo keti. Kaka kama kaka mkubwa. Watu na wapenzi wao tutapendana kwa juhudi na raha.
Hii bara.
Kaa, acha wasiwasi khanasi hapo. Kakaangu, eh? Mbona kama una wasiwasi khanasi? Hata kuwa na wasiwasi jivunie. Kupata shemeji kama hivi si mchezo bwana. Wewe anavyokuangalia najua wewe mwenyewe wajivunia, unajua kaka yako yajua kuchagua. Sasa kaka, nimekuaga vizuri kwamba kwa tutaenda kuonana na shemeji yako.
Kweli kweli kweli.
Nikakwambiaje? Nikwambia kaka subiri, sababu kwamba mpaka nifike nionane naye, niongee naye mawili matatu, tujue tutajuana vipi kifamilia kwa sababu ya mambo ya ndoa.
Kweli. Alafu nani atapeleka mahari? Mama, mimi siendi.
Uende wapi?
Siendi.
Kakaangu ni mtu mzuri sana, na kama nilivyokuambia pale nyuma, alikufuata kwa makosa. Ana pressure nyingi, ndio maana labda alikuja akakuleta juu kama tu nilivyokuambia pale nyuma. Kwa hivyo usiwe na yaani, nichukulie tu kawaida. Wewe mwenyewe unavyomuona ni mtu wa furaha, yapenda kucheka cheka sana. Nakuangalia na pia labda nifikia sasa. Yule kakangu mambo kama mimi nimemleta hapo nyumbani. Tumo na nini? Basi ngoja basi tumwagane kwanza.
Naja, tumbo. Tumbo mdogo wangu.
Moja jicho. Sasa usikia, sasa mpenzi wangu, kakangu ndivyo alivyo. Sasa nadhani umemuona, alafu ilikuwa muhimu nikuonyeshe nyumbani tu. Lakini furaha zaidi ni kuwa umeona nyumbani na pia ukamwona paka na kaka yangu. Furaha moja safi sana. Sasa wewe unajua napenda sana kunikunjia kunjia ili kanitia wasiwasi bwana. Lakini nilikuwa lazima kwa ndugu yangu nijifanye shupavu. Lakini na tena naogopa ogopa, lakini napenda sasa, ukishapenda inabidi hata kama waonewa, lakini hivyo hivyo. Mpenzi wangu unikunjia kino mwanaume. Mpenzi wangu, acha nikusindikize basi. Wanasema kusindikizana, mimi naweza kutungia paka ngoma bana. Kusindikizana sindikizana, wanapendana wawili wasindikizane. Mpenzi wangu. Sindikizane bana. Haezi mambo yetu hawezi we.
Enyi masela songeni karibu, enyi masela songeni karibu, nataka kueleza yanayo.
Ndio hivi sasa ninavyoona mimi. Ai, mimi hata sijui nitamwambia nini anisikie vipi mdogo wangu. Yule si mke, jini.
Kama kaka.
Kaka kama kaka.
Kama mkubwa wangu, yeni mimi nimekuwa jabali. Ha?
Hebu kaa mwanzo. Kaa mwanzo. Kaa nikueleze.
Nimekuwa jabali, jabali, jabali.
Kaa nikueleze. Ujabali gani? Ujabali gani?
Jabali.
Wewe wajua mimi napata shida gani na huyo mwanamke?
Wewe kaka wewe, shida gani ya mwanamke upi? Kaka wewe, mimi najua wewe historia yangu mimi na wewe sijai kuona umeleta mwanamke hapa nyumbani. Ndio maana najua wanaonea wivu.
Mimi nakuona wivu.
Wanaona wivu?
Yule mimi si nilikwambia siku ile nikakwambia kuwa huyu mwanamke alinitokea usiku.
Ni
Na mimi asubuhi tukiongea vizuri, asubuhi tukaongea vizuri, nikakukanya nikwambia achana naye, wewe kwenda mchukua jioni ukuja naye mpaka nyumbani. Wajua nilipomwona huku sikia nilikuwa nasikia nini? Nasikia tumbo la kata kama kizunguzungu, Kihindi, mara nasikia kama kuna watoto wanataka kutoa mikojo na haja kubwa na ndogo zinataka kutoka kwa mpigo.
Kaka mimi naona sasa tukija kwa uhalisia wa kisawa na kaka naona kama wewe kuna mahali wafeli. Kuna mahali wafeli kwa sababu Yule ni binadamu, ni mwanamke kama mwanamke wa wanawake wengine.
Ndio, ni mwanamke kama mwanamke mwingine.
Nilivyokumbuka mara ya kwanza kaka, nilivyokupeleka ukamuone, ulinisifia, ukaniambia mtoto mzuri, mashallah mashallah adhima, ukaniambia kaka sui, ghafla wanibadilikia sana, naambia ati afai. Najua hiyo.
Wewe jua hiyo.
Najua.
Wewe jua hiyo.
Ah?
Sasa wewe kama jua, wewe kama wewe jua, sio wewe jua, mimi niliona. Wewe jua, mimi niliona. Nasikia? Kwa sababu mimi ndio najua kwanza. Lakini kakaangu, mimi nakuacha na msemo huu. Umeusikia msemo? Kila jema la rais, jua mbeleni kuna kafara. Atia akilini hayo. Mimi nenda zangu ndani ndajipumzisha. Shaniudhi kabisa.
Kaka vipi huyu? Amepoza nini? Hivi ana ubaya, lazima achane yule mtoto. Basi achane naye. Hatuachani paka milele. Mpenzi wangu nilivyokupeleka atakubali sasa hivi, tamani kwa tumebaki hapa sasa hivi. Hatuachani. Kaka Marwani yako sema nayo. Ama kama hutaki kuona nakupenda.
Sijashauriwa na mtu, nilimpenda mwenyewe.
Nalala hapa hapa nje kama mapenzi ninayompenda yule mtoto.
Jamani masela, sijashauriwa na mtu, nilimpenda mwenyewe.
Nyo.
Sijashauriwa na mtu, nilimpenda mwenyewe. Jamani masela, sijashauriwa na mtu, nilimpenda mwenyewe.
Nini wewe? Eh? Kaka kuna kile wewe unampenda sasa utembee tu usiishi barabara bila mpango.
Nakwambia kaka, napiga gita lisiokuwa na nyuzi.
Ah, gita gani? Mwenye pigana? Kaka hoja mimi sijawahi kuona. Ah.
Kaka umeona huyu?
Ah, nani? Ah, wewe una mtu hapo wewe?
Kaka umeona huyu kaka?
Nani kaka lakini mbona siku ile? Wewe una mtu hapa? Wewe kaka gita. Ah. Kakaangu lakini namna gani huyu? Eh? Hapo nani yuko hapa? Mimi sioni yoyote aliyeko hapa. Ukakona kama sikuelewi. Tabii nikupeleke kwa mwalimu ukapate kisomo. Mimi sijaona mtu. Kakangu siku hizi ampotea. Mara banjuka chupamba tembea gita piga gita peke yake barabarani. Bana. Wewe kakangu we. Hata biashara zangu inabidi niache nikamwangalia kakangu sababu kama ana kichaa ama enda kwa mwalimu kule.